Wagonjwa katika idara hii, idara ya magonjwa ya figo, huja wakitokea kwenye idara zingine wakiwa wamepewa rufaa na idara zingine, idara za upasuaji, idara za magonjwa ya ndani, idara ya magonjwa ya moyo na kadhalika, kwamba labda katika vipimo vyao unakuta wamepima na kuona kwamba mgonjwa anakuwa na viashiria vya kuonyesha kwamba kuna tatizo katika utendaji kazi wa figo zake. Lakini vile vile wagonjwa hufika katika idara hii wakitokea hospitali zingine hapa Dodoma, wakitoka hospitali za wilaya, hospitali ya mkoa, lakini vile vile kwa wingi kutoka kwenye hospitali za mikoa inayozunguka mkoa huu wa Dodoma kama mkoa wa Iringa, mkoa wa Singida, mkoa wa Manyara na kadhalika na mikoa mingine, huwa wanarifaa wagonjwa kuja hapa. Mgonjwa anapofika hapa, kama wale ambao wana rufaa kutoka kwenye idara nyingine, wale moja kwa moja huwa tayari yuko hospitalini, kwa hiyo watu wanapandishwa, anakuja kwenye idara ya figo. Kama ni siku ya kliniki, basi huonwa siku hiyo hiyo. Kama sio siku ya kliniki, basi hupewa tarehe na siku hiyo hufika kuonwa. Wengine wanaokuja kutoka majumbani ama la wanatoka kwenye mikoa mingine, wakifika wanaingia lango kuu la hospitali, pale huandikishwa kupewa namba na kupewa kadi. Wanapoandikishwa na wao hutoa maoni yao kwamba sisi tunataka kwenda idara ya figo, kwa hiyo kuelekezwa au kuletwa katika idara hii kwa ajili ya kuonwa. Wanapofika katika idara hii, hapa pia kuna mapokezi, kuna muuguzi, kuna chumba cha wauguzi kwa ajili ya kupokea wagonjwa wanaotoka sasa kutoka idara zingine au kutoka mahali pengine popote ambapo hupimwa vipimo kama shinikizo la damu, kupimwa uzito, kupimwa urefu na kadhalika, ili kabla ya kuingia kwa daktari hivyo vitu vyote viwe viko tayari. Baada ya kupimwa, kupewa namba, na ndivyo anakuwa tayari kuonwa kulingana na zamu yake.